KMC kwa Awesu, tumeona Valentino kwa timu yake Geita, Kagoma kwa timu yake ya Singida Fountain Gate, Lawi kwa Coastal Union na aina hiyo. Sasa kwa ukubwa na heshima na hadhi ya klabu ya Simba barani Afrika nambari 6, unafikiri inatoa taswira gani kwa jumla kwenye eneo hili, kwenye klabu? Usiongee kama kiongozi, ongea kama mwanachama, mshabiki na mpenzi wa mchezo wa soka. Ina afya gani kwa Simba kesi kama hizi kwa wachezaji kama wanasajili?
Kwanza mimi lazima niseme kwamba hii sio kesi.
Hizi ni malalamiko.
Haya ni malalamiko ambayo watu wamefanyaje? Wamezungumza. Lakini kikubwa ninachokiona, usajili bado haujakamilika. Maana yake dirisha la usajili haujafanyaje? Haujafungwa. Ili kuhakikisha kuna migogoro kwenye usajili baada ya dirisha kufanyaje?
Kufungwa.
Kufungwa. Ili baada ya dirisha usajili kafungwa, ndio watu wanajua nani kamsajili nani na nani kamsajili nani. Kwa hiyo kama kuna migogoro ambayo unaifahamu, mimi bado sijaifahamu hiyo migogoro.
Klabu zote ambazo hizo nimetaja wachezaji yao wamelalamika kwenye kupitia vyombo vyao maalum kabisa kama mitandao ya kijamii ya Instagram kwamba kuna namna Simba kuna mambo walipeleka kesi, walipeleka resi. Na kwa mfano hai kuna kesi zipo pia kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Yaani hapa standard na hadhi ya klabu ya Simba barani Afrika na dunia kuingia kwenye malalamiko madogo madogo kama haya yanaiweka wapi Simba?
Narudia pale pale jibu langu kama nilivyojibu mwanzo. Ili ijulikane timu ina mgogoro na timu fulani, baada ya usajili dirisha kufanyaje?
Kufungwa.
Kufungwa.
Kwa hiyo tuvute subira kidogo.
Kwa hiyo endelea kuvuta subira.
Chama ana kesi kwenye sheria, kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji akidai, uniambie pia tusubiri dirisha. Akidai mumpe barua yake ya uthibitisho ili aende akatafute malisho mapya huko, ili klabu bingwa akacheze huko. Ndoa imeisha, mkiachwa achika.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja.
Hiyo nayo tusubiri dirisha.
Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni.
Sawa, sawa.
Ukenda kusoma kanuni za usajili, mchezaji mkataba wako ulipoisha, timu ikakosa kumpa release letter, mchezaji anajua kwa mujibu wa taratibu nini anatakiwa afanye. Kwa hiyo yeye Clatous Chota Chama kama kapeleka kesi, kama kaona utaratibu is okay. Lakini mimi ninachojua kwa mujibu wa kanuni, mchezaji anaweza kupewa release letter la chama cha mpira baada ya kuthibitisha mchezaji huyu ana mkataba na klabu afanyaje aliyotoka. Kwa sababu chama cha mpira ndiye chenye hadhi na mamlaka ya kujua mkataba wa mchezaji muda gani umefanyaje umekwisha. Kwa hiyo leo ukiniambia Clatous Chota Chama amepeleka kesi, ngoja tulia wewe, vitonge vilete huku.
Sio nakwambia ipo hivyo, usio ukaniambia mimi nasema ipo hivyo. Ipo hivyo. Hamjatoa barua.
Wewe luka umefika, mimi sina kujua.
Hamjatoa barua wazee.
Kwa hiyo ninachozungumza, kama hiyo kesi ipo, utaratibu wa kumpa release letter kwa mujibu wa kanuni upo, sio kesi hiyo.
Mnamkomoa. Kwa mtatoa. Bwana anacheka. Bwana Chama watu wamemgomea kumpa barua huku kwamba ni aje huyu anataka asicheze hata hiyo klabu bingwa barani Afrika.
Sikiliza nikusimulie rafiki yangu.
Haya nisimulie sasa.
Sio Chama peke yake. Ujue Simba ni klabu kubwa. Na wewe Kisugu ukasema ndio wapo wa sita. Hivi vitu wanavyovifanya vya ajabu. Si ushaelewa? Migogoro Simba hawezi kwenda kufanya migogoro na Coast kugombea mchezaji.
Wanasema yule walimsajili wao haki yao, walitoa maokoto, kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini Coastal Union ndio wakaleta mambo yao ya kimangushi.
Ushaelewa? Sasa kama kitu kipo sawa TFF kaenda nani? Sio wenda wao Simba ndio kushtaki.
Wamenyang'anya mchezaji wao.
Kwa hiyo Simba ina shida, namwambia ndugu yangu Kisugu. Narudia tena ndugu yangu Kisugu. Kisugu anapenda kutetea mabovu. Kisugu huna unachokipata wewe ndugu yangu. Kila siku unajitetea, unapewa nini Kisugu? Wao hawakutaki. Huyu hatakiwi, huyu anajipendekeza. Kisugu Simba hawamtaki huyu.
Atakiwa nani sasa?
Hamna mabao unayopata, wanaumia pia kupiga kelele. Si huyu abishe. Mimi naongea abishe, mimi namjua vizuri. Susha, mimi namwambia ukweli ndugu yangu.
Kwa hiyo Simba wanakosea.
Wanakosea.
Nini wakifanya ili wawe sawa?
Kwanza anamtetea ndugu yangu huyu. Wewe kwanza mimi nataka niongee na yeye si aje Yanga. Atalipwa huyu. Sio anafanya kazi ya bure, mshahara vumbi.
Si huyu ambaye ana kesi mahakamani hataki kuiongoza Yanga au sio?
Sawa huyu kelele ana kesi bwana wewe. Ana kesi Magoma ana njaa tu bwana, ana kesi. Mimi naongea na ndugu yangu.
Mahakama na njaa sasa. Hapo sio Magoma sasa hivi ni swala mahakama na Yanga, sio na mzee Magoma.
Kwa bwana wewe
Magoma hayupo tena sasa hizi.
hata mahakama washatepeta. Si umesikia swala imerudishwa inaongelewa bwana? Wewe sikiliza bwana, tuongee na swala la Kisugu.
Mahakama sio watu wa mpira.
Hiyo bwana, hiyo Yanga. Kuna Yanga, kuna mahakama. Nisikilize, kuna Yanga, kuna mahakama. Wewe tulia, swala lishaisha hilo.
Ndugu yangu huyu anakufa njaa, amemtupa. Kisugu, mimi nakwambia ukweli, wewe ushakwama. Wewe unatetea kitu hata hakutaki, Kisugu hutakiwi.
Bwana Kisugu bwana, unasema tutakiwi bwana, au sio? Bwana mimi nataka niondoke hapa ujue.
Kabla hujaondoka
Ndio upande wa pili huko. Wauni si sawa.
kumbe siku watu wataelewa umuhimu wako. Watu wataelewa uwezo wako. Nasoro yuko kulia, nimepiga data, anamshawishi rais wake, anaona chuma hiki kinastahili kuwa Yanga. Kasema yeye mwenyewe. Huyu kavutiwa na madini.
Na wewe uko tayari?
Tulia kwanza wewe, tulia kwanza.
Uko tayari?
Alivyovutiwa na madini anaona, ili ujue nilizungumza ya kweli. No, hapa na nafsi namwambia mwanaume angekuwa Yanga ingekuwaje? Anamwambia engineer, njoo mno. Mimi sio Haji Manara, mimi Kisugu.
Wewe sio?
Haji Manara, Haji Manara ndo tulia wewe Haji Manara.
Sasa anakufa njaa, anakufa njaa.
Na muda umeisha. Na muda umeisha naambiwa hapa.
Anakufa njaa ndugu yangu, hii sio afya yake namjua mimi.
Haji ndio kanunulika. Haji ndio kanunulika. Haji ndio kenda Yanga. Nasoro anamshauri rais wake, engineer, umekisikia chuma kinunue, mimi sinunuliki.
Haji karudi nyumbani, Haji kanunulika. Basi yeye anasema yeye ni Yanga long time. Huko ndio alikuwa ana mark time.
Alisema apewe pesa zote duniani hawezi kwenda wapi?
Yanga.
Kakusanyiwa leo yuko wapi?
Hivi ndo kashapewa zote. Kwa hiyo Manara kala zote sasa hivi.
Yuko wapi?
Yuko wananchi. Bwana naam.
Isike. Nataka nimwambie Kisugu kitu kimoja. Njaa impendezi mtu.
Bwana Kisugu, njaa sio vazi zuri.
Unalijua hilo?
Njaa sio vazi zuri shekhe.
Kwanza muulize analijua?
Hutaki kupanda ndege?
Unalijua Kisugu? Mbona unasema kweli Kisugu? Usiogope, ongea Kisugu.
Bwana Kisugu hawakui.
Hawakui. Wewe hawakui, ongea Kisugu.
Hawakui baba.
Unaogopa nini mwanangu? Kisugu umekwama wewe, hii sio afya yako Kisugu. Kisugu unaweza kuongelea Simba, yaani watu wote wamekukuta hawa. Yaani yule Mzaramo anachukuliwa unaachwa.
Bwana Kisugu jamaa anakupenda sana, anakulilia sana. Bwana kimya nao pia ni mazungumzo. Yaani kimya hichi maana yake tafasiri amejibu pakubwa sana kwa umri wake, amestara vitu vingine asija kavisema hapa. Bwana hili limeisha. Naambiwa maelekezo ni hapa.